Fungua pamoja nami sasa katika kitabu cha Esta. Esta sura yake ya 3 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 15. Kitabu cha Esta sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 15. Ninasoma katika jina la Yesu. Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Hamani bin Hamedata Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kusujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala hakumsujudia, alighadhibika sana. Akaona sishani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12, sorry, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero wa kupiga puri, yaani kura mbele yake Hamani siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema, na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bin Hamedata Mwagagi, adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu na kila taifa, na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwavisha vijana kwa wazee, watoto kwa wachanga, watoto wachanga na wanawake pia, siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nakili ya andiko yakapigwa mbiu katika kila jimbo, ilitangazwa kwa mataifa yote, wawe tayari siku ile ile. Mataharishi wakaondoka wakaenda haraka Kwa amri ya mfalme kukapigwa mbio huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Amen. Na kushukuru Bwana wa mbingu na nchi. Ninasema ni asante kwako Yesu Kristo kwa kibali na neema ambayo nimepata machoni pako jioni ya leo kuwa chombo utakachokitumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ombi langu Baba, nena na moyo wa kila mmoja wa watumishi wako, nena na moyo wa kila atakayekuja kusikia mahubiri haya kwa njia ya mitandao. Kimbilio la vizazi vyote, naamini kwamba neno lako halitoki kinywani mwako bila kutimiza makusudi yako. Uliyenipa neno hili Bwana, timiza makusudi yake katika maisha ya kila mmoja, na sifa na utukufu jitwalie sawa sawa na neno lako, katika jina lako kuu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuzungumza kuhusu kanuni za ufalme. Amen, amen. Kwa hiyo unaweza kuandika kanuni za ufalme sehemu ya pili au part 2. Tunasema kanuni za ufalme kwa sababu sisi ni watu ambao tumepatikana katika ufalme. Sisi ni watu wa ufalme. Na duniani humu tunamoishi hakuna mtu awaye yote asiyekuwa ndani ya ufalme wao wote. Kila mmoja yupo katika ufalme fulani. Anayejua na asiyejua yupo katika ufalme. Na kila ufalme unaoitwa ufalme wa kiroho kama vile wa kimwili una kanuni zake, una sheria na amri zake zinazouendesha huo ufalme. Na ikiwa kila ufalme una kanuni zake, wale wote wanaojipata ndani ya ufalme wao wote, ili waishi salama kwa amani na furaha, kwa raha na mafanikio ndani ya ufalme, lazima watembee sawasawa na kanuni za ule ufalme. Na yeyote atembeaye kinyume na kanuni za ufalme kamwe hawezi akawa na amani wala furaha ndani ya ule ufalme anamoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamu wa ufalme na faida ya ufalme hupatikana pale ambapo wana wa ufalme wanaishi sawasawa na kanuni za ufalme wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika masuala ya mwili, wengi tunaowapata wakiwa taabuni, wengine wako mashidani, wengine wako jela, ni kwa sababu tu ya kushindwa kuishi katika ufalme sawasawa na kanuni za nini? Za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana ni vizuri tujue kwamba tuko watu wa ufalme. Hilo likusaidie kufanya research, utamani kujua wewe ni mtu wa ufalme gani, kwa sababu hauwezi ukaishi sawasawa na kanuni za ufalme usioujua ni ufalme wa namna gani, usioujua ni ufalme gani. Lazima kwanza utambue ufalme uliomo, ndiposa utajua kanuni zake, na unapojua ufalme wako na kanuni zake, ndipo unaweza kuishi kwa kuzishika hizo kanuni za ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize kwa makini kabisa. Katika ufalme tuliomo sisi, tuko katika ufalme wa Mungu. Na tokea mwanzo, shida ya kwanza ya mwanadamu haijatokana na jambo lingine isipokuwa limetokana na kutokuzishika kanuni za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Adhabu ya kwanza aliyoipata mwanadamu katika bustani ya Edeni ilitokana na kuacha kanuni za ufalme na kuanza kuishi sawasawa na maagizo ya watu walio wa nje ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Adamu alifukuzwa bustanini akaenda mbali na Bwana, ni kwa sababu ya kukataa kuishi sawasawa na kanuni za ufalme ambazo Mungu alikuwa amemwagiza tangu siku ya kwanza alipomweka juu ya uso wa nchi. Na wakati wote alipoishi kwa kuzishika kanuni za Mungu, alikuwa na amani na alikuwa na furaha, kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu na alikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Hivyo hapakuwa na baya katika maisha ya nani? Ya Adamu. Lakini wakati ambapo Adamu na Hawa waliposikia sauti nyingine iliyowapatia kanuni zilizo tofauti na zile ambazo Mungu aliwapatia, ndiyo siku mauti iliingia, ndiyo siku walifukuzwa bustanini, ndiyo siku maisha ya taabu yalianza. Ilibidi waishi kwa kulima kwa shida, kwa sababu tu wamekataa kuishi sawasawa na kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa mahali walipokuwa wanaingia na facility hawawezi tena kuingia kwa sababu malaika amekwisha kuwekwa akiwa na upanga wa moto ili kuzuia Adamu asisogelee tena mahali alipokuwa anaingia kwa uhuru wote. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mauti ikaingia na shida, huzuni ukaingia. Maana kutokana na kukataa kanuni, mauti iliingia, akampoteza mwanaye aliyekuwa anampenda sana. Na wakati ambapo Adamu alipoteza Habili, maandiko yanatuonyesha kwamba alikuwa mwenye huzuni. Alihuzunika, akakosa furaha mpaka siku alipopata Seti. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wake wa 25, ndio utajua ya kwamba kumbe huyu mzee alikuwa na shida sana, alikosa amani wakati alipompoteza mwanaye Habili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupotea kwa Habili kulitokana na kukataa kuishi sawasawa na kanuni za ufalme. Kama angeendelea kuishi sawasawa na kanuni za ufalme, Habili asingepotea, maana mauti isingeingia. Lakini kuasi kanuni za ufalme, mauti iliingia ikampata Habili, Habili akafa, huzuni ikaingia ndani ya maisha ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni ya hapa chini. Tukiingia sasa hata mbinguni, ukiangalia vizuri, nako kuna kanuni ambazo zilitakiwa kushikwa na watu kule, ya kwamba sifa, utukufu, heshima zirudishiwe tu Mungu mmoja peke yake. Na wakati ambapo Ibilisi Shetani naye alipotaka kukaa mbinguni kinyume na kanuni za Mungu, kinyume na kanuni za ufalme wa mbinguni, Biblia inasema naye alifukuzwa, akatoka mbele za Mungu, akatupwa chini. Na alipotupwa hapa chini akawa mtu asiye na makao, naye mtu wa kutangatanga tu, amekuwa leo huku kesho huku, kwa sababu alipoteza nafasi na hakupata muda tena wa kuweza kurecover. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sasa hana nafasi, bali anasubiria moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni, kila ufalme una kanuni zake, na amani ya mtu wa ufalme ni pale ambapo ataishi sawasawa na kanuni za ufalme aliyomo. Kumbe Mungu akusaidie sana uishi sawasawa na kanuni za ufalme. Haleluya. Tumesoma habari za mtumishi wa Mungu Mordekai. Tumesoma habari za Hamani adui wa Wayahudi. Tumesoma habari za mfalme Ahasuero, mfalme wa Umedi na Uajemi. Tumesoma habari za Malkia Esta aliyelelewa na nani? Na Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi: mfalme wa Babeli Nebukadneza alipanda Yerusalemu kwa ruhusa ya Mungu, akapanda Israeli, akaiusuru, akaiattack, akaivamia Israeli, akachukua mateka watu na vitu, akawaleta mpaka katika ufalme wake. Na baadhi ya watu walioletwa palikuwa na mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Mordekai. Na kwa sababu walipochukuliwa mateka ilikuwa ni wakati wa vita, na kipindi hicho cha vita Mordekai alikuwa na mjomba wake ambaye aliweza kupoteza maisha yake pamoja na mkewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipopoteza maisha yao, waliacha binti mmoja akiwa mdogo. Mordekai akamchukua mwana wa mjomba wake akamlea kama binti yake mwenyewe, ambaye anaitwa kwa jina la Esta au Hadasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa tumefika mahali hapa kupasoma, hawa watu walijipata baada ya kuasi kwa mwana wa mfalme Nebukadneza Belshaza, ufalme ukagawanyika mara pili, ukapewa Wajemi na Umedi, na ndipo walikuja kujipata uongozi wa nani? Wa mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. So Biblia inasema Mordekai alipoanza kumlea Esta, hapa ndipo alipoanza kufanikiwa. Jambo la kwanza unapaswa kuelewa kwa habari za kanuni za ufalme, mwanzo wa kila jambo ni muhimu sana. Ili ufanikishe, lazima uanze kufaulu kwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Mordekai aliweza kumwingiza Esta katika ufalme wa Wajemi awe malkia, ni kwa sababu alifaulu kumulea Esta kulingana na malezi ya watu wa ufalme wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura yake ya 22 na mstari wa 6 inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, maana hata isahau hata akiwa mzee. Amen, amen. Kwa hiyo Mordekai alifanikiwa katika maisha ya Esta, si wakati tu wa kumwingiza katika umalikia, lakini alifanikiwa kwa malezi aliyomlea nani? Esta. Na hivi ndivyo neno la Bwana linasema ya kwamba hata wakati ambapo Esta aliingia malikia, alikuwa anashika mashauri aliyoshauriwa na nani? Na Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunashindwa wakati wa kulea. Principles za ufalme tuliomo tunashindwa kuzishika na kuzitumikia kwa sababu failure yetu inatokana na mwanzo. Unajua masuala ya ufalme yako very sensitive, hayahitaji kuchukulia mambo mengine kuwa malaini. Masuala ya ufalme hakunaga principle ambazo ziko laini. Kila principle ina mata na ina kazi yake na ina nafasi yake na inapaswa itekelezwe kama ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mtu aliye mchawi anapotaka kumrithisha mwanaye uchawi huwa anaanza kumpatia uchawi utotoni. Ataanza kumwinamisha uchawi utotoni, anaanza kumulisha uchawi katika vyakula, hata mtoto hajawa na nini na ufahamu. Ndio maana tuna tutoto tudogo tunaongoza vyama vikubwa vya wachawi usiku, lakini katika ulimwengu huu wa kawaida tule tutoto hatujui, ila katika ulimwengu wa kiroho ni tuzee, maana tunaongoza vikao vya watu wazima, kwa sababu walipachikwa na wengine wamepachikwa wakiwa matumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Principles za ufalme zinaanza hata katika maisha ya tumboni. Kwa wale ambao wanatarajia watu wakubwa katika ulimwengu, lazima wataanza kuwa na maisha ambayo yatawaelekeza wale watoto, yatawajengea mazingira mazuri ya kuja kuwa watu watakaotumikia ule ufalme vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waamuzi sura yake ya 13 na usome kitabu cha Luka sura yake ya kwanza, utakuta habari za kuzaliwa kwa Samsoni na utasoma habari za kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Mama zao wanaagizwa aina ya maisha watakayoyaishi wakati wanapokuwa na ujauzito wa wale watoto, ili matokeo mazuri yatoke katika wale watoto watakapozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So sio jambo la kawaida. Na wanapozaliwa wale watoto, Bwana amepeana maagizo ya aina ya maisha watakayokuja kuyaishi hapa, chakula watakachokula, maisha ambayo wanapaswa kuizoelea, vitu ambavyo hawapaswi kufanya, namna gani hawapaswi kukatwa nywele kwa sababu wanatakiwa wawe manaziri tangu tumboni, namna gani watakula siagi na asali, wasile chakula kingine. Haya yote hauwezi kuja kufundisha mtu akiwa mzee, lazima unaanza wapi? Foundation. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo katika ufalme wa Mungu, katika Ukristo, hiki ndio kitu ambacho kimepotea kabisa. Sisi tulizaliwa, tumezaliwa katika familia za Ukristo, hatukufundishwa ya kwamba imani ya mtoto mdogo kuwa ni hiari. Mtoto mdogo hajawahi kuwa na maamuzi ya imani kamwe, lakini hutembea kulingana na imani ya wazazi wake. Amen, amen. Si ni Biblia ndio imesema mtoto alelewe kwa njia inayoonekana na wazazi kuwa inafanya nini? Inafaa. Amen, amen. Ndivyo ilivyo.
Lakini nowadays utashangaa ya kwamba mtoto mdogo anaachwa atembee jinsi apendavyo, hawezi kulazimishwa kwenda kanisani. Lakini sisi tulipokuwa wadogo tulilazimishwa kwenda Sunday school, tunapewa na sadaka za kila aina, ili mradi pia tusiende mikono mitupu nyumbani mwa nani? Mwa Mungu. Amen, amen. Niambie, mtu anakuja kujua ibada akiwa na miaka 30. By the time ashike mambo mengine itamchukua muda sana, ukilinganisha na mtu ambaye alikuwa na mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la kuamua ni kwa mtu ambaye ni mtu mzima, mtu amekuwa over age. Huyu sasa ndio anaweza kuamua kuendelea na hiyo imani na kutokuendelea na ile imani kulingana sasa na understanding yake, anaweza sasa ku make choice. Lakini akiwa mdogo, ni jukumu la wazazi kusukuma mtoto kufanya yaliyo mema, kama vile tunavyowasukumaga shuleni. Kuna mtoto anaendaga shuleni kwa hiari yake, yupo? Yaani mtoto kabisa ameamka tu asubuhi na nacheza na shule nyinyi, lakini wanamaliza mpaka primary school kwa bidii ya wazazi. Kuna watoto wanapewa school fees, anakula yote, anasema ilianguka, maana hataki kwenda shuleni, ila wazazi watahakikisha inapatikana na anaenda. Amen, amen. Wangapi wamechoma mabweni kule, lakini wazazi wamerudishwa, pamoja na kuwa na kesi, wamejitahidi wafute zile kesi ili mradi mtoto afanye nini? Arudi shule, kwa sababu wanajua umuhimu wa shule katika maisha ya mtoto yule. Kwa nini hatujui umuhimu wa imani katika maisha ya watoto wetu? Maana kama tungejua umuhimu wa imani, tungetilia umaanani katika kwenda kwao kwenye maibada kama vile tunavyotilia umaanani tunapowapeleka mashuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho wa siku, watoto wanapoharibikiwa na maisha, wazazi wanajitoa kwamba wao hawajahusika, lakini mara nyingi wazazi wamefeli. Maana Biblia inasema ukimlea tu kwa njia inayofaa, atakapokuwa hatafanya nini? Hata isahau. Meaning kuna wakati ambapo anaweza kukumbwa na ujana, lakini ile mbegu iliyopandwa katika utoto, kuna wakati inafanya nini? Inashika tena, inamrejesha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mordekai alifanikiwa kwa upande huu. Hakumulea Esta kama mtumwa, hakumulea Esta kama mgeni katika nchi ya Uajemi, hakumulea Esta kwa maadili ya Uajemi na Wamedi, lakini alimulea kulingana na principle za ufalme wake. Na Mordekai alifanikiwa kumulea Esta namna hii kwa sababu yeye mwenyewe alifanikiwa kulinda. Amen, amen. Yeye mwenyewe alifanikiwa kulinda kanuni za ufalme wao pamoja na hali ngumu alizozipitia. Hakusahau kanuni za ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mtumwa, yuaishi katika nchi ya wenyewe, lakini kanuni za ufalme wao amezizingatia katika kila hali, amezizingatia. Na hizi ndizo zinazo leo tunazungumza habari za Mordekai na Esta mbele za Hamani, watu waliokuwa katika nchi yao kushindwa na watu ambao walikuwa watumwa ambao wangepaswa kuwatumikia katika nchi yao wenyewe. Amen, amen. Jua ufalme wako, nguvu za ufalme wako, na utumikie jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Neno la Bwana linasema, Mfalme Ahasuero alimpandisha cheo mmoja kati ya watumishi wake anayeitwa Hamani, akamweka juu ya maliwali wake wote, akaweka kiti chake karibu na yeye. Alafu baada ya kumpandisha Hamani cheo, akatunga na sheria, akatunga na kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakayotumika kwa cheo cha Hamani. Akasema ya kwamba watumishi wote wa mfalme watakapomuona Hamani lazima wainame na kumsujudia. Amen, amen. Lazima wakimuona wainame, wampigie magoti na wafanye nini? Na wamsujudie. Ila Mordekai mahali ambapo naye ametoka, wamejua ya kwamba kanuni za ufalme wetu kuinama na kusujudu ni kwa mtu mmoja tu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi. Kinyume na haya, nikiinama au kusujudu kwa Mungu awaye yote, kwa mtu awaye yote, imekuwa ni machukizo mbele za Mungu. Kwa maana hiyo siwezi, haijalishi niko katika situation gani, tendo la kuinama mbele za asiye Mungu ndiyo hatari ya maisha yangu kuliko vitu vingine vyote ambavyo watu wanaweza kufikiria. Amen, amen. Hivi wewe nikikuuliza swali, unajua ni kitu gani hatari haswa katika maisha yako? Maana yapo mambo ambayo leo unaweza kuyaogopa, kumbe ni ya kawaida, ila kuna mambo unayaona kuwa ya kawaida, lakini kama ungeyathamini yale, kuyaheshimu na kuyatenda, mpendwa, wenda haungekuwa jinsi ulivyo, ungekuwa mtu wa viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenda ungekuwa mtu mwingine tofauti na vile ulivyo. Maana kama Mordekai angeona kuinama na kusujudu kwamba ni kitu cha kawaida tu, sijui kama angepandishwa cheo ambacho alichukua akamreplace Hamani. Amen, amen. Kilichomfikisha pale ni kwa sababu hakuchukulia kanuni ya ufalme kuwa jambo la kawaida. Anajua kanuni za ufalme zinamfanikisha mtu, kanuni za mfalme zinamtajirisha mtu, kanuni za mfalme zinamketisha na wakuu, kanuni za ufalme zinamfanya mtu afanikiwe katika njia zake zote, wakati ambapo mtu anazitekeleza jinsi ipasavyo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo zilivyo kanuni za ufalme. Kanuni za ufalme zimeingiza watu jela. Kanuni za ufalme zimeingiza watu mahospitalini. Kanuni za ufalme zimeingiza watu makaburini, wakati ambapo watu wameshindwa kuzitekeleza jinsi ipasavyo. Magonjwa, ujambazi, ubakaji, watu wamekamatwa, ulevi, mpaka mwisho wa siku majela yamejaa kwa sababu ya watu walioshindwa kuishi kulingana na kanuni za ufalme wanamoishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema baada ya Hamani kupandishwa cheo, akawa kila alipopita mlangoni, watumishi wa mfalme waliokuwa langoni wakamwinamia. Kila alipopita wanamwinamia, lakini wakiangalia Mordekai amekataa kuinama. Wanamuuliza, wewe mbona unahalifu amri ya mfalme? Mbona unahalifu amri ya nani? Ya mfalme. Hawakumwambia mbona unahalifu amri ya nani? Ya Hamani. Lakini walimwambia ni amri ya nani? Ya mfalme. Pamoja na kuwa ni kumwinamia Hamani, amri ni ya nani? Ni ya mfalme. Unajua, mtu anayetekeleza kanuni za ufalme lazima aangalie mwenye amri, yule aliyetoa. Ukiangalia yule ambaye anafuatilia au yule ambaye amewekwa na mfalme kusimamia, utafeli, kwa sababu utamwangalia kwa jinsi unavyomjua, utaangalia umri, utaangalia elimu, utaangalia background yao, na mwisho wa siku utasahau ya kwamba mfalme hakumwangalia hivyo, maana yeye ameshafanya nini? Amemkuza. Amen, amen. Na kwa ile kuzubaa kwako, kwa sababu ya kuangalia anayetekeleza, inayotekelezwa kwake, utasahau aliyeamuru ni nani. Na kwa kusahau aliyoamuru ndio wengi wanapatwa na makosa. Maana makosa hatupatikani na makosa kwa sababu ya yale tunayofanyiana sisi kwa sisi, lakini tunapatikana na yale tunayofanyiana sisi kwa sisi kwa sababu tunakuwa tunavunja amri ya aliyeagiza. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano ili unielewe vizuri. Amen, amen. Beni ni Beni tu, ni mtu tunajuana naye. Amen. Unaweza kuwa na demu yako, nikiwa na uwezo ninafanya nini? Ninakunyang'anya, ni between us. Lakini katikati ya sisi wawili nimekuwa mbabe kukuliko, nimekushinda. Ila wakati nimekufanyia hivyo sijakukosea wewe. Aliyesema usizini sio wewe. Aliyesema usizini ni nani? Ni Mungu. Ila sizini kwa Mungu, bali ninazini kwa wewe. Unaelewa vile mambo ya ufalme yalivyo? Amen, amen.
Ninayezini naye ni mke wako, lakini ninayemkosea ni nani? Lakini aliyetakiwa kuona uchungu zaidi ilitakiwa kuwa ni wewe, na ishie pale. Lakini haijawa kosa kwa sababu ya uchungu wako, imekuwa kosa kwa sababu la agizo ya mfalme. Haleluya! Kama ungesikia uchungu, hiyo inakuhusu. Kama ingelikuwa sio agizo la mfalme, uchungu ungemeza na ubaki nao hivyo, na tunaenda, we don't care. Lakini inafika wakati we must care, kwa sababu sio wewe tena, imekuwa ni mambo ya nani? Ya Mungu, mfalme mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Bwana linatuonyesha Mordekai alipokataa, wale watumishi wenzake wanamwambia unafanya makosa, unahalifu amri ya mfalme. Mordekai anasema okay, but mimi niko Myahudi. Amen, amen. Mimi niko Myahudi. Anajaribu kuambia Wayahudi na Wajemi hatuna mfalme huyu mmoja. Haleluya. Mbona hauinami unahalifu amri ya mfalme? Anasema hapana, kosa langu litakuwa wakati ambapo nitahalifu amri ya mfalme wangu. Huyu ni mfalme wenu. Nyinyi msipoitekeleza kanuni ya mfalme wenu mnakosea, lakini mimi sijakosea. Mimi ni nani? Ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sasa tatizo la wengi ndio hili. Usipo identify your kingdom, utajikuta unaanza kuishi kwa kanuni za ufalme usiokuwa wa kwako, na mwisho wa siku unaanza oh, unajua Rome kama Warumi. Ukiwa Roma unaishi kama Mrumi. Sikiliza nikwambie, ukiwa katika ufalme wa Mungu uishi kama mtu wa ufalme wa Mungu. Ukiwa kwa shetani uishi kama mtu wa ufalme wapi? Wa shetani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoona ya kwamba Mordekai amekuwa na msimamo, lengo lao halikukuwa kumwangamiza Mordekai. Biblia inasema ya kwamba walimwambia Hamani ili waone kama itawezekana kubadilisha msimamo wa nani? Wa Mordekai. Lakini walipomwambia Hamani habari za Mordekai, wakamwambia ni Myahudi, na kila anapofanya haya tukimwambia anasema ni Myahudi. Hamani akawa na ufunuo zaidi ya nani? Ya wale watumishi. Akajua huyu mtu shida sio kunikataa mimi, huyu mtu ni ufalme ndio unaotumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alipoenda kwa Ahasuero alizungumza masuala ya nini? Ya ufalme. Haleluya. Sijui kama unanielewa vizuri. Alipoenda kwa Ahasuero aliongea mambo ya Mordekai. Ulisikia shitaka la Mordekai? Alipofika kwa Ahasuero mfalme alisema lipo taifa. Taifa si ni ufalme? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye hakuona, na Biblia inasema kwamba alipoambiwa ya kwamba yeye ni Myahudi akajua hili ni swala la ufalme ndio linalotumika. Kwa hiyo hakutaka tena kudili na nani? Na Mordekai. Biblia inasema akaona shishani, yani akaona haina impact yoyote kudili na nani? Na Mordekai, wakati ni jambo la Wayahudi wote na Wayahudi wametawanyika katika ufalme wote wa Ahasuero. Inabidi amri itolewe, ufalme udili na nini? Na ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua lazima ifike wakati ambapo mambo yetu ufalme uingilie. Shida zetu zitoki individual, lakini ingie masuala ya kingdom. Ufalme wa nuru uanze kupigana na ufalme wa giza, ila kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe na mtu fulani, ni wewe na mchawi, lakini badala ya wewe kudili na mfalme, ifike wakati ambapo mbingu zinasimama kwa niaba yako na kudili na kingdom nzima ya darkness kwa sababu ya kukupatia nini? Wokovu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua haya mambo yanahitaji umakini sana ili kuyaelewa. Amen, amen. Unajua Mungu anaposema yeye awagusaye ninyi ni kama agusaye nini? Mboni ya jicho. Alishatoa hayo mambo kwa mtu na mtu amejitwika lile, likimgusa mfalme limegusa nini? Taifa. Amen, amen. Likigusa Mungu, jameni, Mungu ndo atakuja. Mungu atakuja kweli apigane na mchawi?
Na ule uweza wote alionao ni Mungu ndo anakuja sasa? Hapana. Likigusa mfalme atasema neno na watekelezaji wanafanya nini? Wanatekeleza. Kwa hiyo imekuwa sasa ni swala la mfalme. Mfalme akichukizwa anaamuru nini? Jeshi. Na jeshi likienda mahali popote linawakilisha nini? Ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikupe sasa mfano na ushuhuda wa Biblia. Nani? Mtumishi wa Mungu Danieli ameingia katika maombi. Amen, amen. Ameingia katika maombi ya siku 21. Akiwa katika maombi, malaika Gabrieli amefanya nini? Ametumwa. Wakati Gabrieli anatumwa, anafanya nini? Anazuiliwa na mkuu wa nini? Wa anga. Alipozuiliwa na mkuu wa anga, nini kilichofanyika? Mikaeli akashuka tena na kikosi kingine. Hapa ni masuala ya mtu binafsi. Si ni ufalme sasa? Yaani ufalme wa Mungu unahakikisha ya kwamba utajitwalia utukufu mbele ya ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale Gabrieli akishindwa, Mikaeli anafanya nini? Anaingilia. Na hivyo. Kwa hiyo inabidi uishi maisha ambayo yatasababisha mambo yako yasiwe tena yako, lakini yahusu ufalme wote. Hapo ndipo tunaishi sawasawa na kanuni za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuko hapa kuprovoke mbingu. Amen. Maisha yetu ndio provoke mbingu. Unaishi maisha ambayo mbingu zinakuwa zinakuangalilia, security iko juu ya maisha yako. Jambo likitokea, intervention inakuja kaskazini, mashariki, magharibi, inaingilia pale. Haleluya. Sasa sikiliza. Biblia inasema Mordekai alipoambia kwamba yeye ni Myahudi, Hamani alienda kwa mfalme akasema, mfalme, lipo taifa ambalo limezagaa kote kote katika majimbo yote ya ufalme wako, wamekaa katikati ya kabila za watu, na hili taifa kanuni zao haziambatani na kanuni za ufalme wao wote duniani. Na kwa sababu ya kanuni zao hizo, sheria zao, haiwezekani wao kushika amri ya mfalme awaye yote, hata za kwako hawafanyi nini? Hawazishiki. Na hizo ndizo kanuni za ufalme wao. Kwa maana hiyo sioni umuhimu wa wewe kuchukuliana nao. Ingelikuwa heri kama unataka uheshimike vizuri kabisa katika ufalme na watu wote walio katika mamlaka yako, lazima utoe amri kwamba hawa watu mahali popote walipo, huo ufalme mahali popote ulipo uangamizwe. Amen, amen. Yaani wote waangamizwe popote walipo. Tena ili utekelezwaji uwe vizuri, lazima tuandike barua, tupange siku, tupange na majira na wakati wa tukio, ili likifanyika watu watakuwa wamejiandaa kiasi cha kufanya nini? Cha kuhakikisha hakuna hata mmoja wao atakayefanya nini? Atakayeponyoka kesho kesho kutwa asije kuwa tena nini? Kikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndo ninapendea Mungu sana. Amen, amen. Kuna kitu nataka tutafakari kidogo hapa. Biblia inasema ilikuwa ni mwezi wa kwanza. Amen, amen. Wakati haya mambo yanafanywa ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Lakini tukio linapaswa litendeke mwezi wa 12. Unaelewa hiyo distance yenye iko pale? Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 Wayahudi watakuwa na nini? Na taarifa ya kwamba wataangamia siku fulani. Kuna mambo mengine yanahitaji Roho akusaidie uelewe vizuri. Amen, amen. Ulishaona mtu ako na ugonjwa, alienda hospitalini, alafu akaambiwa ya kwamba huu ugonjwa hauwezi kupona, utakufa baada ya siku au utakufa wakati. Amen. Yaani imagine sasa wewe ndio umeambiwa. Unaona vile tuko mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 tarehe 13 utafanya nini? Utakufa.
Kwa hiyo kuanzia tarehe hii ya leo, tuko tarehe ngapi? 31. Kuanzia tarehe 31, ule muda utakaopata taarifa mpaka ile siku, kama utafika ungali hai, basi ni neema ya Mungu. Yaani kuna wale ambao wameshajiua wao wenyewe, wengine hata wasubiri huu wakati, wanafanya nini? Wanakunywa sumu za panya, wengine wanajitia vitanzi, kwa sababu ukiangalia, ili uendelee kuishi lazima uendelee kufanya kazi, na unafanya kazi kwa sababu unatumaini la maisha ya kesho, ila wewe umeshaambiwa ya kwamba maisha yako yana mwisho siku fulani. Utaendelea kufanya kazi tena, uendelee tena kusumbua mwili, utaendelea tena kutafuta mavazi, uendelee kuvika huu mwili ambao uko na limits, hauna zaidi ya mwaka mmoja. Afadhali ufanye nini? Amen, amen. Lakini ninataka uelewe jambo moja. Kuna majira yanayowekwa na wanadamu, huo ni ufalme. Amen, amen. Kuna majira yanayowekwa na ibilisi shetani, huo ni ufalme. Lakini kuna majira yaliyowekwa na Mungu ambaye ni ufalme wa mfalme wa wafalme. Hayo ndiyo mazingira yaliyo sahihi, hayo ndiyo majira yaliyo sahihi kwa maisha ya kila mwanadamu aliye juu ya uso wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku tutajua hivyo, tutakataa kuishi sawasawa na kanuni za ufalme usio ufalme wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Wayahudi wasingejijua kwamba wao wana ufalme unao control falme zote, ninakwambia ukweli, Mordekai angeanza tu kulia tu, Esta angelia tu, na wangeanza mmoja mmoja anakufa. Amen, amen. Kwa sababu kama lengo lilikuwa la kuangamiza wote, ina maana security ingewekwa vizuri na hakuna hata mmoja angeruhusiwa kutoka nje. Amen, amen. Kwani si mfalme alikuwa na akili na Hamani alikuwa na akili? Na ndio maana unaona walichukua barua wakapeleka kwa maliwali wa majimbo yote ya mfalme. Ina maana watu wote wakuwe alert, asiwe na hata mmoja atakayeponyoka. Amen, amen. Lakini mwanadamu anapanga hivi, shetani anapanga hivi, ila Muumba wa mbingu na nchi naye ana yale ambayo anayapanga kwa ajili ya watu wake. Na yale ambayo Mungu anayapanga kwa ajili yetu ndiyo yaliyo sahihi kuliko mipango yote ambayo imekwisha kupangwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh yes, mimi nilikataa. Siwezi kupangiwa na watu na makundi na ninapangiwa na Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ninasema ukweli nikiwa namwamini Yesu kwa sababu namjua. Maana mimi ni ushuhuda ulio hai. Mimi ni yule ambaye wachawi walisema ile siku ulioangukiwa ilitakiwa ufe pale pale. Kwa nini sikufa pale pale? Kwa sababu aliyeniweka juu ya uso wa nchi ana nyakati na majira kwa ajili ya maisha yangu, na wakati wa kujiliwa kwangu anaujua yeye peke yake. Na siku nitakapoondoka, naambiaga ndugu zangu, hata msilie, muamini Bwana amemalizana na nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama kipindi kile hakuacha niende, nilikuwa namfalia Mungu nini? Nilikuwa nafanya nini kwa ajili ya Yesu kama sio kuharibu watu na pombe kila siku itwapo leo? Kipindi kile mtu ambaye anaweza kushuhudia kwamba nilimtendea mema zaidi ni yule mwenye nilikuwa namnunulia pombe kila siku. Sasa ni Mungu alikuwa na faida gani kwangu kipindi kile? Lakini kwa sababu majira yake aliyoniwekea yalikuwa yatatimia, leo ninaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe utaishi katika jina la Yesu. Hautaondoka kwa sababu ya mapito unayoyapitia. Hautaondoka kwa sababu ya kipindi ulichomo. Hautoki duniani kwa sababu ya kazi ambayo imeharibika. Hautatoka kwa sababu ya ndoa. Hautatoka kwa sababu ya uchumba. Utaendelea kuishi kwa sababu ya kanuni za ufalme uliokubali kuutumikia, ufalme wa Yesu Kristo. Haleluya. Mordekai akasema, hapana, kuna jambo. Kuna jambo, bado kuna jambo. Tuna mtu katika nyumba ya nani? Ya mfalme. Jiulize, huyu mtu aliingiaje katika nyumba ya ufalme? Kujua kanuni za nini? Za ufalme. Haleluya. Esta aliingiaje katika nyumba ya ufalme?
Ni kwa sababu ya kujua kanuni za ufalme. Maana hawa watu ni Wayahudi. Huyu nani? Huyu Mordekai alikuwa Mbenyamini, ni Mwisraeli. Nani kazini yake anawezaje kuja kuwa malikia wa ufalme wa Wajemi? Aliingiaje pale? Na si kwamba pakuwa na mabinti wa Kiwajemi, si kwamba pakuwa na mabinti wa walikuwa wanaitwa nani? Waamedi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwepo na waliingia wote kwenye mashindano ya kupigania umalikia. Lakini Mordekai alipata audacity ya kumwingizaje Esther. Kanuni za ufalme zinawaambia mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu ninawapa kufanya nini? Kumiliki. Yeye hakuona utumwa, hakuona ugeni, alikuwa anajua Bwana amesema popote tutakapokuwa tutafanya nini? Tutamiliki. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ingelikuwa mtu asiyejua kanuni za ufalme, angejua basi mimi ni mgeni, nina binti mzuri, lakini itakuwaje? Sasa itakuwaje? Amen, amen. Sasa fuata maisha ya Esther. Esther aliingiaje? Biblia inasema wakati Esther aliingia kwenye hiyo competition, mwanzo wa kuingia tu kwenye hiyo competition, aseme kuanzia mtu wa kwanza wa mfalme ambaye angekutana naye, Esther alianza kupata kibali kwa nani? Kwa huyu mtu mpaka kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali ambapo Esther alikwama. Soma Biblia sura yake ya pili ya Esther uone vile venye alienda. Yaani alienda anateleza tu. Msimamizi anampenda. Haraka haraka amepewa vifaa vya utakaso. Yule mwingine msimamizi wa nyumba anampenda. Mara moja anamuingiza. Alikuwa na kibali ambacho tukasema kibali kinapatikana na kufanya nini? Na kumcha Mungu. Na mtu anayemcha Mungu ni yule ambaye anashika sheria zake, na anayeshika sheria za Bwana ndiye anayetembea sawasawa na kanuni za ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Esther hakupata kibali kwa sababu ya kupata kibali tu, ilibidi ajue kutembea sawasawa na kanuni za ufalme wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakataa kwamba tuna watu wanatembea na kanuni za ufalme wetu tukiwa kanisani. Amen, amen. Lakini akienda kutafuta mahali kazi, kanuni zinabadilika. Tunajua Wakristo wanaokwenda kutafuta kazi kwa Waislamu, anavaa kilemba na anaati kama ni nani, ulishaanguka kwa mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani inabidi ajifiche ili aonekane ni wa wale watu, kisha wampatie. Ina maana yeye aamini kwamba kanuni za ufalme wake akizizingatia zinaweza zikampatia hata kibali kwa wanani? Kwa Waislamu. Nani alikwambia ili utumike na Muislamu lazima ugeuke kuwa Muislamu? Wako Wakristo ambao wanafanya kazi na Waislamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena wako nao vizuri tu na wanaheshimiana, kwa sababu ukiwa na kibali cha Mungu utapendwa tu. Kinachosababisha watu wanakupenda sio kugeuka dini, ni ile kazi ambayo utawafanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ndiye anayetupatia yale maarifa. Mungu akishakupackage na maarifa, watakupenda tu, watachukia dini, lakini kazi wataikubali. Kwa hiyo utakuwa pale si kwa ajili ya dini, bali kwa ajili ya nani? Ya kazi. Na kijana wangu hapa, niko naye hapa kwa sababu ya dini, niko naye kwa sababu ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hey! Haleluya. Kwani nimeweka Wakristo wangapi hapa? Na wamenikula kichwa, na wengine nimewatoa katika madhabahu haya haya. Wewe unadhani unasaidia, yeye anadhani anakusaidia, mpaka unashindwa sasa hivi ni nani ameonea nani huruma? Amen, amen. Mwenye akili yake tu ndio anaweza kuingia mahali popote vizuri. Jua kilichokupeleka na ufanye kama kinavyohitajika, lakini ili ujue hivi unahitaji neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Esther aliingia pale kwa sababu ya kuzingatia kanuni za nini? Za ufalme. So Mordekai amegundua ya kwamba nina mtu ambaye nimeshaingiza tayari kwa mfalme, na yule mtu anaweza kufanya nini? Kufanya jambo. Akakimbia kwanza, akaingia kwa Mungu kabla ya kwenda kwa Esther. Usoma maandiko, Biblia inasema kwanza alivaa magunia akajipaka na nini? Majivu. Kwa Wayahudi na Waisraeli hiyo ilikuwa ni alama ya kuomba Mungu rehema na nini? Na msamaha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alirudi kwanza kwa Mungu wao. Baadaye Bwana akamkumbusha, mbona una mtu katika ufalme? Ndani ya ikulu kuna mtu. Alipoenda katika ikulu, aliyekuwa kwenye ikulu akamwambia, niko hapa, lakini pale hapa kuna kanuni za ufalme. Amen, amen. Niko hapa lakini kuna kanuni za ufalme. Kanuni za ufalme zimenifanya nina siku 30 sijaingia kwa mfalme. Na nikisema leo nitaingia bila mfalme kuniita kwa jina, nitakufa siku hiyo. Lazima ujue mahali ulipo kuna kanuni za nini? Za ufalme. Na ili uvunje kanuni za ufalme wao wote, lazima uwe na kanuni za ufalme ulio na uweza juu ya ule ufalme mwingine. Amen, amen. Hivyo ndivyo ilivyo. Ni sawasawa na wana wa Skewa. Amen, amen. Yesu alisema nini jamani? Hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vya nyumbani mwake mateka, isipokuwa awe na nguvu zaidi ya yule mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo principles za ufalme ziko. Wana wa Skewa walifanya nini? Walitaka kutoa pepo lililokuwa ndani ya mtu na hawana uwezo zaidi ya nini? Ya yule pepo. Walipoenda, badala ya pepo kutimuka, pepo likawageukia likawararua wao. Kwa sababu gani? Ilitakiwa wao wawe watumishi wa ule ufalme na nguvu na uweza wa ule ufalme ziwe ndani wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mapepo yanawaambia, huo ufalme tunaujua ni wa Yesu. Yesu tunamjua. Ina maana mamlaka ya Yesu tunayajua. Nguvu za Yesu tunazijua. Uweza wa Yesu tunaujua. Watumishi wa Yesu waliopewa mamlaka naye tunawajua. Kama huyo Paulo mumemtaja, tunamjua. Lakini nyinyi, ufalme unajua ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mtu wa Mungu na hauna uwezo wa kuidentify mahali ambapo kuna nguvu za giza, tafuta Mungu zaidi. Amen, amen. Kama wewe ni mtu wa Mungu na hawezi jua kuidentify mahali ambapo ibilisi yuko, tafuta Mungu zaidi, kwa sababu uko in danger hata we mwenyewe. Amen, amen. Ndio maana katika karama za Roho Bwana akatupatia roho ya nini? Ya utambuzi, kwa sababu lazima tujue ni wa kweli, ni wa uongo, anatumiwa na Mungu, atumiwe na Mungu, anadanganya, adanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata tukikuwa na wewe tulishakuwa identify tu, kule kujua tu mtu vizuri tu ni kumuneutralize nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana akienda kulia uko naye, akienda kushoto uko naye, akijaribu nyuma tuko naye, akienda mbele tuko mpaka ageuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo kanuni za ufalme ziko hivyo. Amen, amen. Esta akamwambia Mordekai, kanuni za ufalme, siku 30 sijaingia kwa mfalme. Kwa hiyo sina wokovu tukienda na kanuni za ufalme. Mordekai akamwambia, sikiliza wewe, kanuni za ufalme ni hivi: Mungu anapokukupatia hakupi kwa ajili yako, amekupa kwa ajili ya watu wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni za ufalme, kile ulicho nacho ni kwa ajili ya sisi sote. Kwa hiyo nani anayejua uliingizwa katika ufalme sio kwa sababu yako, ila ni kwa ajili ya siku kama hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kanuni za ufalme bado zitakushika tusipopata msaada kwa njia ya wewe wa ufalme wetu. Hata wewe hautahifadhiwa ndani ya ufalme huu, maana wanakujua wewe sio wao. Utatoka na nyumba ya baba yako mutakufa. Lakini ukielewa ya kwamba ni makusudi ya Mungu kwamba wewe uwe mahali hapa kwa wakati huu, utazindua akili zako na uzitumie vizuri, na tujue ni nini ambacho tunaweza kufanya ili tulete wokovu kwa Wayahudi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na naambia watu kila wakati tuache uchoyo. Mungu akikubariki, hakubariki juu yako, anakubariki juu yetu. Biblia inasema wokovu wako na uwe msaada kwa wengine.
Kama leo uliokoka ni kwa sababu ya familia yako yote, lazima wafaidie wokovu wako. Lakini tuna watu leo ashaokoka hiyo inawahusu, kama watataka shauri yao. Mungu iko mwenye anataka ni sawa, hakuna mwenye kwa Mungu hakuna mtu atasimama kwa ajili ya mwingine siku ya hukumu. Ni kweli, hakuna mtu atakayesimama siku ya hukumu kwa ajili ya mwingine, lakini kama Bwana alikuinua mahali na ukashindwa kusimama kwa zamu kwa ajili yao, damu ya wale watu itakuwa juu yako. Amen, amen. Bwana amesema hivyo, nimwekapo mlinzi mahali popote. Amen, amen. Naye anaona hatari inakuja, asipopiga tarumbeta watu wa mjini wakajiokoa, wale watu watakufa, lakini damu ya wale watu nitaitaka kwa kichwa cha nani? Cha yule mlinzi. Nani mlinzi sasa kama sio wewe mwana wa Mungu ndani ya familia yako? Mbona watu wa kwenu wanapatwapatwa na mabaya na una kazi ambayo unaweza kuifanya? Osha mikono yako damu ya ndugu zako, simama kwa zamu, waombee, wahubirie, washaurie bila kufanya nini? Bila kuchoka. Amen, amen. Si wewe unaweza kuokoa, lakini Mungu ndio huokoa. Ila principles za Mungu za kuokoa anapitia injili ya mtu, KANUNI ZA UFALME. Amen, amen. Anapitia injili ya nani? Yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mordekai alipomwambia Esther ya kwamba kuna KANUNI ZA UFALME zinaniblock, Esther alipomwambia Mordekai KANUNI ZA UFALME zimeniblock, Mordekai akamwambia hapana, hazijakublock, zinaweza kukuua, sio tu kukublock kutokuingia kwa mfalme, lakini ukiziendekeza zitakufinya mpaka mwisho wa siku utakufia humo. Ina maana inabidi ufanye rebellion. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ziko kanuni zingine za ufalme lazima uasi juu yazo. Tatizo la watu wengi, tunakataa kuasi falme zisizo za Mungu wetu. Tunapiga magoti mbele ya kila ufalme. Sawa basi tutafanya aje? Sawa basi tutafanya aje? Hatukupewa mamlaka juu ya kusema sawa basi. Amen, amen. Hatukupewa mamlaka juu ya kusema sawa basi. Kama ingelikuwa sawa basi ndiyo mapenzi ya Kristo, vikwazo alivyokutana nazo au mitume wa Yesu Kristo au manabii, hakuna kazi ya Mungu ambayo wangefanya mahali popote, lakini ilibidi waasi mamlaka yote ya falme za giza zinazotumika kinyume na mamlaka ya ufalme wa nani? Kwa hiyo KANUNI ZA UFALME zinavunjwa kwa kusimama kwa kanuni za ufalme mwingine. Esther alipojua amwambia sawa, ipo njia, ambia Wayahudi wote walio hapa Shushani pamoja na wewe tufunge kwa muda siku ngapi? 3. Tusile wala kunywa usiku na mchana. Na mimi tutaanza na mimi pamoja na watumishi wangu wote na wajakazi wangu, siku 3 hatuli na baada ya hapo nitaingia kinyume na kanuni za nini? Za ufalme mbele za mfalme, alafu liwe liwalo. Amen, amen. Mambo mengine mpendwa, yanahitaji uyahasi. Eh? Ukatae kabisa. Sheria zingine zinakataa, zinahitaji usivunje. Ingawa kwa wanadamu itaonekana ni vibaya, lakini kwa masuala ya ufalme ya kiroho utakuwa umefanya mambo yaliyo sahihi. Amen, amen. Unajua, sikiliza nikwambie, kuna kitu ambacho tunapaswa kuelewa. Wayahudi hawakumuua Yesu bila sababu, walimuua Yesu na sababu. Isipokuwa si tunaelewa tu pande moja, Yesu hakukuwa mwenye dhambi. Mbele zake na mbele za Mungu hakuwa mwenye dhambi, lakini mbele za Wayahudi Yesu alikosa mambo mengi sana. Amen, amen. Sijui kama unanielewa vizuri. Hapa niko sahihi, si ndio? Ona, kama kuna mtu alifanya makosa mengi katika Israeli ambayo hayajawahi kufanywa na Mwisraeli yeyote kwa taifa lao ni Yesu. We mtu unaingia kwa taifa la watu unavunja sheria zao zote, mila yao. Yesu hakuna wakati ambapo aliweza kufanya mambo ya Wayahudi. Na Biblia inaonyesha hata wakati anapotafuta shahidi alimkosa. Unajua shahidi wa Yesu ni nani?
Akasema ushuhuda wa watu wawili unatosha, najishuhudia mimi na Baba aliye mbinguni. Kwa wanadamu hakuwa hata na mtu mmoja ambaye angesema haya unayoyafanya kabisa kulingana na sheria za Israeli uko sahihi. Hayupo. Amen, amen. Lakini sasa mbele za Mungu na haki hakuna kosa hata hii ambayo Yesu alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine hayahitaji watu wa kuhesabie haki, yanahitaji Mungu peke yake ndiye akufanye nini? Akuhesabie haki. Na wengi tunashindwa kuvunja mambo kwa sababu tunataka kuonekana tuko sahihi mbele za nani? Za watu. Ili umpendeze Mungu, lazima ukatae kusubiria kuhesabiwa haki na watu, kwa sababu nikikuhesabia haki atakuona vibaya, atakuona vibaya. Unaweza jikuta ndani ya kanisa mzima ni mtu mmoja tu ndo amekukubaliana na wewe. Amen, amen. Ama umukose kabisa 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 kabisa. Lakini Mungu akishakuhesabia haki kwa yale unayoyatenda, hata kama dunia yote ingeweza kukataa, utabaki tu kuwa mwenye haki. Na mwisho wa siku utakuwa na uwezo wa kubadilisha yale yaliyotakika kubadilika na kuingiza yale ambayo yalitaka yakuwa introduced kwa watu ili watu wapate msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatutafanya kazi ya Mungu na kutaka makofi ya watu sana. Tutakosea. Amen, amen. Tutakosea. Hautapendeza Mungu kwa kupenda kufurahisha watu sana, utakosea. Na mimi moja kati ya vitu ambavyo wanajitahidi sana ni kutokupenda sana kufurahisha watu. Mahali popote ambapo naona panaweza kukuwa na dhara kwa ajili yangu na linaweza likanikosesha na Mungu au likanipoteza mwelekeo kwa kile ambacho ninakijua juu ya Mungu, huwa ninajitoa. Hata museme namna gani, hata mtume na wanani, sitabadilika mpaka siku mtakazo kuniambia unajua sometimes unakuwaka na reason sababu najua kenye Bwana wangu anataka nikifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo hivyo. Lazima ujue vyenye utasimama wewe mwenyewe. Nilianza kujifunza haya mambo tokea zamani, nikajua nikiwa kule nilipendeza ndugu zangu sana. Ningefanya vitu visivyokuwa sahihi ili niwapendeze ndugu zangu. Kuna wakati ningewapatia hela hawajui nimepata kwa njia gani. Kuna wakati ningenunua mavazi niwape hawajui nilipata hiyo hela kwa njia gani, au hayo mavazi nilipewa na nani, lakini wanavaa. Wakati nilitaka sasa nisimame na Yesu Kristo, kama sina, sina. Siku Bwana atanipa nitakupenda. Amen, amen. Ona, hata nikikupa leo, kesho nikikosa utasema sijakupatia. Lakini nikingoja wakati wa Bwana nitakupatiaga, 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 na wewe mwenyewe utabaki ushuhuda. Kwa hiyo hakuna haja ni force mambo nije nikosane na huyu Yesu aliye mzuri hivyo juu ya kujali uhusiano wangu na wewe ambaye wakati mwingine hautaujali wangu na wewe. Ni Wakristo wangapi wanatenda dhambi kwa sababu ya watu wao, juu ya ndugu zao? Ni wangapi wanatenda dhambi juu ya watoto wao? Wangapi wanatenda dhambi juu ya mabwana zao, juu ya wake zao? Wangapi wanauza mafuta juu wafurahishe bibi zao? Amen, amen. Wangapi wameacha ibada juu ya bwana zao, juu ya wake zao? Wangapi juu ya wazazi? Lakini neno la Bwana linasema nini? Mwana hata uchukua mzigo wa baba, baba hatachukua mzigo wa mwana. Aseme haki ya mwenye haki itakuwa juu yake na hukumu itakuwa juu ya yule anaye istahili. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Masuala ya ufalme yako hivyo sasa. Ninaweza nikawa msaada wako, lakini siko wakili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitakusaidia kwa yale ambayo ninaweza, lakini siko wakili wako. Tuko sahihi mpaka pale vile? Hizi ni principles za ufalme. Usipoelewa hivyo, kutakuwa na siku ya kulia na kusaga meno.
Mbele za Mungu hakutakuwa kujieleza masababu. Mke wangu, mtoto wangu, hata baba yangu na mimi, baba yangu na mama yangu wako hai na wanajua msimamo yangu. Ndugu zangu almost wote wangali hai, ni wachache tu sana, lakini wanajua msimamo wangu. Niliwaambia mimi mniache na Yesu wangu hivi. Kama mnataka tutembee vizuri, mkuje twende pamoja kwa Yesu. Ni kuzuri kuliko dunia. Lakini msipoona vema, niacheni. Ila moyo wangu hamutaubadilisha kwa ajili ya Yesu. Napenda Yesu sana. Najua umuhimu wa Yesu. Najua nafasi ya Yesu ndani ya maisha yangu. Hata mtoto wangu anajua siwezi iba juu yako. Tulia. Ndio maana hata akihitaji kitu haulizi mara mbili. Nikimwambia sina, anakuja, anaondoka. Sababu akisema mara ya pili namwangalia na lile jicho, siwezi iba kwa ajili yako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. We makini sana na mambo yote ambayo unayafanya kwa habari za ufalme. Amen, amen. Uwe makini sana na mambo yote unayoyafanya. Mordekai alipojielewa na Esther, walibadilisha mfalme. Nani? Msimamo wa nani? Wa mfalme Ahasuero. Kanuni za ule ufalme mwingine zilivunjwa kwa sababu kanuni za ule ufalme wa Mungu zilizingatiwa na kutekelezwa vizuri sana. Mtu yeyote ambaye unataka abadilike kwa ajili yako, kumpeleka kwa njia iliyo nzuri, hakikisha ya kwamba utamwonyesha msimamo imara ulio nao kwa ule ufalme. Amen, amen. Usipomwonyesha umaanani ulio nao kwa ule ufalme, hakuna siku yeye anaweza kufanya nini? Kuchukulia kwa serious. Anafanya siku naambia mtu ya kwamba kama ni ndoa ife, lakini Yesu abaki kwanza Yesu. Mpaka sasa hivi utaweza kuolewa na ninaweza kuoa, lakini hakuna mayesu wangapi? Wawili. Yesu ni huyu mmoja tu peke yake. Nishindwe kusimama na msimamo na Yesu, nitasimama na wanani? Alafu shida kidogo ndani ya ndoa tena nasema Yesu. Shida kidogo kwa watoto nasema Yesu. Na inapofika wakati Yesu anataka na mimi niwe dhabiti kumtetea mbele za watu, ili niwe dhabiti ili ajimanifest mbele za watu kunipitia, mimi ninakuwa weak. Kuna wakati Yesu atatizama kama haoni, atanyamaza kama hajui kuongea, mpaka siku utajua kumthamini. Sasa msimamo wako katika ufalme ndiyo mabadiliko ya watu walio katika ufalme mwingine na kuvuliwa kwao kukuja katika ufalme uliomo. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Inamisha kichwa chako tuombe Mungu. Baba, katika jina lako takatifu.